Yesu, nije jinsi nilivyo, unyonge wangu na udhaifu yeye ataubeba. Usinihukumu ndugu, nimeitwa shambani, mavuno mengi bali wavuni hao ndio wachache. Wito wa Bwana hitaji niingie shambani niifanye kazi. Wito wa Bwana hitaji, heri ukaifanye kazi. Wito wa Bwana hitaji niingie shambani niifanye kazi. Wito wa Bwana hitaji, heri ukaifanye kazi. Malumbano ya nini? Kazi inachelewa. Elimu yako na fedha zako uzilete kwa Yesu. Simama imara rafiki, umfae Mwokozi. Usigeuke nyuma mwenzangu, mwanadamu si kitu. Malumbano ya nini? Kazi inachelewa. Elimu yako na fedha zako uzilete kwa Yesu. Simama imara rafiki, umfae Mwokozi. Usigeuke nyuma mwenzangu, mwanadamu si kitu. Wito wa Bwana hitaji niingie shambani niifanye kazi. Wito wa Bwana hitaji, heri ukaifanye kazi. Wito wa Bwana hitaji niingie shambani niifanye kazi. Wito wa Bwana hitaji, heri ukaifanye kazi. Wa Bwana hitaji niingie shambani niifanye kazi. Bwana hitaji, heri ukaifanye kazi. Wito wa Bwana hitaji niingie shambani niifanye kazi. Wito wa Bwana hitaji, heri ukaifanye kazi.
Amen. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, saa imefika tena tuangalie neno lako. Kwa dakika chache hizi zilizobaki, tunaomba unene na kila mmoja wetu. Katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Nitawapa moyo wangu. Nitawapa moyo wangu. Nitawapa moyo wangu. Ndio somo letu la jioni ya leo. Kitu kinachoitwa moyo. Kitu kinachoitwa moyo kinaweza kuelezewa kwa njia mbili, au kinaweza kutolewa maelezo ya aina mbili kulingana na mwelezaji anaeleza nini. Kwa wanabiolojia na wataalamu wa sayansi ya kawaida, unapotaja neno moyo au madaktari wanaelewa na kutambua kwamba unazungumzia kiungo kimoja kilicho katika mwili wa kiumbe chenye uhai, hasa mnyama, hasa wanyama. Moyo. Na kazi ya kiungo hicho ni kusukuma na kusambaza damu katika mwili. Na damu hiyo inaposafirishwa katika mwili inakuwa inafanya kazi ya kulisha vitu cells zingine katika mwili huo. Kwa hiyo ni kama pampu ya muhimu sana katika mwili. Lakini unapokuja kwa wanatheolojia, acha wanabiolojia, kwa wanatheolojia anaposoma neno moyo katika Biblia halina maana, sio lazima liwe na maana ya kiungo kilichopo kwa mnyama au binadamu kinachosukuma damu. Tuko pamoja eh? Tuko pamoja. Wanatheolojia wanaposema moyo, mara inaenda pamoja na roho. Moyo uliochangamka sijui ni nini. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Sasa hana maana ya pampu ya mwilini, ana maana tofauti kabisa. Lakini sio wanatheolojia tu, hata wanajamii wengine, hata wanafalsafa wengine wa kawaida katika jamii. Siku moja mtu mmoja akaniambia, fulani, akamtaja jina, ana moyo mzuri sana. Kama mtu atakwambia hivyo utaelewa nini? Ina maana amekwambia ya kwamba ile pampu yake, ile nyama yake, kile kiungo kile ni kizuri. Eh? Kwa hiyo kwa wanajamii wanapozungumzia moyo wanamaanisha tabia. Wanaposema mtu fulani ana moyo mzuri, maana yake ana tabia njema, ana tabia nzuri. Au mwingine anasema jamaa lile lina moyo mbaya kabisa. Haina maana kwamba moyo wake hausukumi damu. Linasukuma damu, linabeba magunia, linabeba mawe, lina ngumi nzito, likikutandika, ukikutanalo lina kiburi. Sasa hayo yote wanasema ana moyo mbaya, maana yake tabia nini? Mbaya. Hiyo ni ya kijamii. Lakini wanasayansi wao wanaposema moyo, maana yake ni kiungo. Lakini kwa wanatheolojia moyo una mambo matatu makubwa. Anapozungumzia kibiblia moyo, kuna mambo matatu makubwa. Nisikilize. Jambo la kwanza, anaposema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na wakati mwingine anasema na kwa roho yako ngapi? Yote. Na wakati mwingine anasema na kwa akili yako yote. Lakini anapozungumzia moyo, anasema mahali fulani katika Biblia, linda nini? Kwa nini alinde moyo? Maana ndiko zitokazo chemichemi za nini? Za uzima. Kwa hiyo moyo unatunza chemichemi ya uzima. Maana yake ni nini? Kithiolojia moyo una mambo matatu. Cha kwanza ni akili, fikra imo ndani ya moyo. Ya pili utashi.
Ya tatu, hizo ndio component au vitu au viungo vilivyomo katika neno falsafa ya moyo kibiblia. Ya tatu, hisia. Mambo mangapi? Matatu. Kwa hiyo kibiblia unaposoma moyo, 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 kuna mambo matatu ya msingi: fikra, utashi na nini? Hisia. Wengine pengine hawaelewi hata hisia ni nini. Unajua kuna akili na hisia vinafanya tofauti na utashi. Utashi kwa kifupi tu ni uchaguzi. Ukiamua kwamba leo ulipoamka asubuhi ukaamua kuja kwenye kambi, hicho kinaitwa utashi. Hakuna mtu aliyekwambia uende, hata usingeenda ungeweza kuamua kutoenda, utashi, uchaguzi. Lakini hivi vyote vinafanya kazi pamoja. Akili yako kwanza ilianza kukuambia nenda kwenye makambi, si ndio eh? Nenda kwenye nini? Na ukafikiria faida ya kwenda kwenye makambi, ukatafakari, ndipo inaunganika na hisia, ukajihisi ni vizuri niende kwenye makambi. Na ukija kwenye makambi kuna vitu vinavyoweza kuleta hisia njema. Kwa hiyo katika mambo yote, kwa mfano, katika mambo yote tunayoishi wanadamu, moyo kwa msingi wa Biblia ndio unaoongoza mambo yote. Bwana asifiwe sana. Ndio unaotufanya tufanye yanayotokea hayo. Moyo. Katika mambo fulani ya kutenda, utendaji wa shughuli zetu unatendwa na fikra na mawazo, ubunifu, mahema haya yote yametengenezwa na akili, lakini kulikuwa na utashi, na tunapoyaona tunafurahia. Unajua hisia, sijui nielezee kitu gani hisia. Nitoe mfano labda mnaelewa. Hisia, hivi mtu anapolia huwa analia kwa sababu gani? Anatumia akili kulia au anatumia hisia? Ndio maana nataka niseme ili uelewe. Mtu anapolia alafu anapocheka ni nini? Hisia. Kwa hiyo hisia inafanya kazi. Kucheka hatucheki kwa kutumia akili. Hata kulia hatutumii nini? Akili. Lakini kuvaa nguo unatumia hisia? Unatumia nini? Akili. Alafu na utashi. Lakini iliyochokoza mambo yote uvae nguo ni hisia. Maana ulipoona kwamba sasa naenda kwenye makambi, ukaamua kuvaa vizuri. Ungekuja hivyo hivyo. Kwa nini hukuja hivyo? Au nimewachanganya? Hukuja hivyo kwa sababu ulihisi utakuwa uchi. Unaweza kukaa uchi ndani ya chumba ukiwa peke yako, lakini ukisikia mtu anakuja unavaa. Kwa nini unavaa? Hisia inakwambia hii haitakuwa vizuri. Kwa hiyo akili tayari uamuzi unafanyika. Uamuzi unasema tafuta nguo. Akili inaanza kutafuta nguo na kuivaa kama inavyotakiwa. Na ndio maana wavaa mbele na nyuma, unafanya hivyo. Kwa hiyo katika moyo ndio msingi mkubwa wa maisha ya mwanadamu. Sasa sikiliza. Haya. Hebu tusome fungu hili. Tuanze na fungu hili. Ezekiel 11 fungu la 19. Mtu mmoja nisomee pale.
Anasema, nami nitawapa moja,
Nami nitawapa moyo mmoja,
na nitatia roho,
nami nitatia roho mpya ndani yao. Hiyo mic imegoma eh?
nami nitawapa moyo mmoja, nami nitatia roho mpya ndani yao, nami nitauondoa moyo wa kijiwe katika miili yao, nami nitawapa moyo wa nyama.
Ehe. Hebu tuache kwanza pale, simama pale. Mioyo tulio nayo ndani yetu ni ya nyama au ni mawe?
Si ni nyama? Sasa mbona tunaambiwa kwamba tuna mioyo ya mawe? Sikiliza niwaambie kitu kimoja. Katika viungo vya mwanadamu alivyo navyo, unaweza ukakatwa mkono ukaungwa. Ni kweli? Unaweza ukakatika mguu ukaunga. Kuna watu wanaishi, unaweza ukaishi kwa kukatika mkono. Unaweza ukaishi kwa kukatika mguu. Kuna viungo viwili ambavyo huwezi kuishi ikiwa vitaharibika. Moja ni ubongo, cha pili ni moyo. Na kwa bahati mbaya moyo uko mngapi tu? Mmoja peke yake. Ubongo nao sijaona kama uko mara mbili. Hata sijaona watu wana mioyo miwili. Inawezekana wapo duniani, lakini kwa kawaida moyo ni mungapi? Ni mmoja. Na ubongo uko kwenye kichwa. Na vitu hivi vyote muhimu katika viungo vya mwanadamu vimetengenezewa ulinzi wa hali ya juu. Kichwa hiki kimetengenezewa kitu ambacho ni kigumu, sefu moja ya ajabu sana. Imehifadhiwa kwenye ganda gumu. Hii ni sefu, ni kasiki ya aina yake ambayo Mungu aliiweka ili kusudi kisiguswe, hakitaki kuguswa. Lakini moyo nao uko katikati hapa na umezungushiwa fensi fulani za mbavu, unakaa katikati, umejificha. Tofauti na utumbo. Utumbo uko hapo, unaweza ukabonyeza hata wewe ukaushikashika hivi. Na watu wanasema unaweza ukampiga risasi mtu la utumbo ukaenda. Utumbo una tabia kukwepa marisasi, unakuta haujatobolewa. Ndivyo wengine wanavyosema, wataalamu wanasema hivyo. Una tabia kukwepa, unaweza ukapiga risasi ukakwepa. Kwa hiyo unaweza ukakata utumbo na ukaendelea kufanya nini? Kuishi, ukawa na mfupi au mrefu. Lakini moyo ukiondolewa, kila kitu kimefanya nini? Kimesimama. Au ubongo ukiondolewa, kila kitu kimesimama. Na hivi vitu viwili katika mwili wa binadamu vinafanya kazi kwa kutegemeana. Moyo unasukuma damu kwenda kwenye ubongo, na ubongo unafanya kazi zote ambazo tunaziona, kuona, kutembea, kuongea na yote yanayotendeka vinategemea. Ukisimama moyo, ubongo haufanye kazi. Moyo ukishindwa kusukuma damu, ubongo unaanza kushindwa kufanya kazi. Na kwa hiyo unaanza kuona mtu anazimia na kadhalika na kadhalika. Lakini ubongo nao ndio unaosababisha tena moyo uweze kupampu, ndio unaozalisha kwa namna moja umeme wake ili uweze kufanya kazi. Vyote hivi viwili ni vya muhimu sana. Sasa sikiliza, unaweza ukaharibikiwa figo na watu wakatoa figo, ukabakiza moja na ukafanya nini? Ukaishi. Unaweza mtu anaweza akatoa figo yake, lakini niwaulize swali, nani anaweza kutoa moyo aokoe mgonjwa? Halo, tuko pamoja? Kuna mtu anaweza akatoa moyo mgonjwa wake kwamba nimpe moyo huo. Niwape kisa kimoja ambacho nimekutana nacho cha ajabu sana, na napenda nikisimulie hapa. Kuna kijana mmoja mwaka 2012 anaitwa Andrew Jones. Andrew Jones ni Marekani mweusi. Amezaliwa kule Marekani. Na huyo kijana alikuwa anapenda sana kufanya mazoezi ya mwili, wanaita bodybuilder, yani anatengeneza ile misuli kuwa minene. Na kwa hiyo kila wakati alikuwa anafanya kazi ya mazoezi yake hayo. Siku moja alipokuwa anafanya zoezi huyu Andrew Jones, hata sauti yake ningeweza kuwasikiliza, yupo anaishi mpaka sasa, lakini nisikilize kisa hiki. Alipokuwa anafanya mazoezi yake ya kujenga misuli, alisikia hali sio ya kawaida, kifua kikawa kinabana, akawa anashindwa kupumua. Kwa hiyo ikawa inamuia sana vigumu, akaenda hospitalini. Alipokwenda hospitali akaambiwa, oh, pole, moyo wako unaelekea kufeli. Mnasikia hiyo? Kufeli ni kufanya nini? Kushindwa kufanya kazi. Sababu yake ni nini? Kuna virusi, alipata maambukizo ya virusi katika moyo, vikasababisha moyo uanze kushindwa kufanya kazi. Kwa hiyo akapewa dawa, akanywa zile dawa, lakini haikusaidia. Virus wale wakaendelea kushambulia ule moyo. Ikabidi aende akalazwe hospitali. Andrew Jones akalazwa. Alipolazwa katika hospitali, ikabidi afanyiwe upasuaji wa kwanza.
Akawekewa kitu kinaitwa pacemaker. Ni kimashine kinachopandikizwa ili kiweze kusaidia moyo kutoa kuzalisha umeme na moyo uweze kupampu damu kama inavyotakiwa ili uweze kusambaa katika mwili na mwili uendelee vile. Wakafanya kazi, wakapatiwa hicho. Kikafanya fanya, lakini baadaye kikapata matatizo, ikashindikana. Ikabidi atafutiwe, ikabidi sasa moyo ukafika mahali fulani ukashindikana, maana ulikuwa unasaidiwa, lakini ikawa sasa umefika mahali imeshindikana na ukazidi kuharibika na ukazidi kupata uambukizo tena mwingine mbaya zaidi. Kwa hiyo hiki kimashine kilichokuwa kina usapoti moyo ukawa umeshindwa. Moyo ule ulikuwa unahitajika tu utolewe. Si mnanielewa? Wakamwambia si huu moyo wako imeshindikana, hakuna pacemaker itakayosaidia. Kwa hiyo alikaa na pacemaker miaka kama mitatu. Kwa hiyo akaambiwa kwamba inabidi tuutoe, lakini tutakutengenezea moyo mwingine wa bandia. Halo, tuko pamoja? Moyo wa bandia ambao utakuwa nje, hautapandikizwa mle ndani, utakuwa nje. Ni kimashine ambacho kama betri hivi kimekaa, ni kimashine ambacho kinatumia umeme, kinakaa kama betri. Kwa hiyo wakamfanyia upasuaji wa ngapi? Wa pili. Wakautoa ule moyo ulioharibika, maana vinginevyo utaathiri hata viungo vingine. Wakautoa, wakautupa. Wakamtengenezea moyo mwingine wa wataalamu, kimashine kama kompyuta, na wakatoboa sehemu ya tumbo lake, wakaingiza ule waya ukaenda ukaunganishwa na ile mishipa ya moyo. Halafu akatengenezewa begi, na hilo begi ndilo ambalo alikuwa anaufunga anaweka mgongoni lile begi. Kwa hiyo kila siku ahakikishe ana uchaji kwenye umeme, maana kale kama mnavyochaji simu, anachaji ndipo anaenda. Lakini kikampa afya, akarudi kwenye mazoezi yake. Kwa hiyo akawa anafanya yale mazoezi yake ya kutengeneza mwili hivyo hivyo, na begi lake mgongoni. Moyo wake ulikuwa unakaa mgongoni kwenye kabegi. Anaweza kavua vitu vyote, lakini kale kabegi hakavui, maana kameunganishwa pamoja na mishipa ya kwenye moyo, na ndio kanakosukuma damu, na anajua umeme ukipungua anaenda kuchaji. Sasa nikajiuliza kama ingekuwa huku umeme ukikatika, maana unaweza kukatika siku mbili au tatu au wa mgao na kameisha kabisa. Lakini bahati nzuri ni nchi za wenzetu umeme haufanyi nini? Haukatiki. Alikuwa na kachaji hivyo. Sasa kile kijitu wakamwambia hiki kitakusaidia kwa muda, lakini kitu ili uweze kupona jumla kabisa unahitaji kupandikiziwa moyo mwingine. Unahitaji kupandikiziwa nini? Moyo mwingine. Kwa hiyo akaendelea kuishi akisubiri. Wakatafuta kila mtu, akawa anajaribu kila njia. Watu wanajaribu kutafuta mtu atakayejitolea ampatie moyo. Hawakupatikana. Wakatoa matangazo ya kwamba kuna mtu anahitaji kupandikiziwa moyo. Tunaomba wasamaria wema watupatie, aliye msamaria mwema ajitolee ampatie nini? Moyo. Hakuna aliyepatikana. Ndugu zake wote walilala mbele. Nani atoe moyo? Tafasiri ya kutoa moyo maana yake nini? Ilikuwa ni tarehe 20 Septemba mwaka 2016 saa 8 na dakika 23 usiku akapigiwa simu kutoka hospitali yake ambayo huwa anaenda kliniki. Wanamwambia Jona, wakamwambia Jones, Andrew Jones, ndio kuna habari njema. Ehe.
Kuna mtu amejitolea kutoa moyo. Andrew anasema, maelezo yake yapo katika mitandao mtayaona. Andrew anasema aliamka alfajiri na mapema, mtu asije akagairi. Akaripoti hospitali haraka sana. Alifika pale akaingizwa theater na mwingine akaingizwa theater. Mmoja akatolewa moyo akawekewa Andrew Jones. Ninapozungumza mpaka sasa yuko hai. Niulize swali, yule aliyetoa moyo yuko wapi? Unajua alikoenda. Amelala. Aliyetoa moyo amefanya nini? Amelala. Alithamini maisha ya Jonas kiasi cha kutoa uhai wake. Andrew Jonas sasa hivi ninavyozungumza ni msemaji na mhamasishaji mkubwa wa watu na wanasayansi katika suala la kupandikiza mioyo. Ni motivational speaker. Yungali hai. Sikiliza. Yesu anasema nini? Rudi kwenye Ezekiel sasa. Sikiliza. Mungu anasema nini? Soma.
Ezekieli 11:20 anasema,
11:19.
nami nitawapa moyo mmoja,
Yesu anasema Mungu anasema nitawapa moyo.
nami nitatia roho mpya ndani yao,
Nitatia roho mpya ndani yao.
nami nitauondoa moyo wa kijiwe katika miili yao,
Nami nitauondoa moyo wa kijiwe ndani yao.
nami nitawapa moyo wa nyama.
Moyo wa nyama. Sikiliza nikwambie. Mwanadamu tangu alipoanguka katika dhambi, moyo wake ulishafeli na ulishageuka kuwa jiwe. Sio moyo ambao Mungu aliuumba. Ni wagonjwa, tuna heart failure, tuna moyo ambao hauponyeki. Na kama unataka kujua hilo, soma kitabu kifuatacho. Naomba ufungue katika kitabu cha Yeremia sura ya 17 na mstari wa 19. Yeremia, sikiliza mioyo tulio nayo kwa sasa. Yeremia 17 fungu la 19.
Neno la Mungu linasema, Bwana akaniambia hivi,
Hey. Ehe.
Bwana akaniambia hivi, enenda ukasimame.
Ndio. Sorry. 17 fungu la 19. Yeremia
Yeremia 17:19.
fungu la 19.
Ndilo hilo.
Ndio hilo.
Yeremia 17:19.
Linalosema moyo una ugonjwa wa kufisha ni hilo. Ni 9 eh? Okay, samahani. Haya 9.
Yeremia 9.
17:9.
Anasema hivi, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote.
Yes, 17:9 hiyo.
Yes.
Yeah. Ehe, moyo.
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha.
Hey. Ehe.
Nani awezaye kuujua?
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vingapi?
Vyote.
Una ugonjwa wa kufisha. Ehe.
Nani awezaye kuujua?
Ehe.
10 anasema, mimi Bwana na uchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake.
Eh. Asante sana, imetosha. Moyo tulio nayo, mioyo tulio nayo, wewe, mimi na wewe, utake, ukubali, usikubali, mioyo ina ugonjwa wa kufisha. Sikiliza, kufisha maana yake ni nini? Maana yake ina ugonjwa wa kufa. Kwa lugha ya Kiha wanasema a fatal disease. A fatal disease. Yaani ugonjwa ambao hauponyeki, ugonjwa usiokuwa na dawa, ugonjwa ambao hata utafute dawa gani hautapona, dawa yake ni kufa. Ndivyo mioyo ilivyo. Kwa nini?
Ndio maana Yesu anasema katika ile Ezekiel aliyosema, ninataka sasa niwape moyo wangu, ninataka niondoe huo moyo wa jiwe, maana mioyo yetu imekuwa ya mawe. Sasa moyo wa hapa amezungumza moyo wa mawe na moyo wa nyama. Sasa sifa za moyo wa jiwe ni zikoje? Mioyo yetu nasema ni ya mawe. Maana yake ni nini? Moyo wa jiwe, moyo wa jiwe unakuwa au haukui? Haukui. Moyo wa jiwe una hisia? Hauna hisia. Moyo wa jiwe ni laini, ukiushika vibaya unakukwaruza. Kwa hiyo mioyo yetu haina hisia, mioyo yetu haikui, haina hisia, sio laini, inaweza kukujeruhi, haina uhai wowote. Mwanadamu ana ugonjwa wa kufisha katika moyo wake. Hii mioyo tuliyo nayo hii haina dawa. Sasa Yesu anasema hakuna mtu anayeweza kuuchunguza isipokuwa mimi mwenyewe naweza nikauchunguza. Daktari peke yake ambaye anaweza katibu moyo huu ni Yesu Kristo. Na Yesu anasema kwamba matibabu yake ni kuutoa. Bwana asifiwe sana. Aweke moyo wa nini? Moyo wa nyama unakuwa. Moyo wa nyama unakuwa sawa sawa na mwili unavyokuwa. Moyo wa nyama una hisia. Moyo wa nyama una uhai. Moyo wa nyama uko laini, sio mgumu. Moyo wa nyama, sijui moyo wa juu unaweza ukapampu damu kiasi gani? Hauwezi kupampu damu. Kwa lugha nyingine unaua. Dhambi ilipoingia katika maisha ya mwanadamu vilikuwa ni virusi kama vilivyomshambulia Jonesi. Virusi hivyo vimeingia kwa kila mwanadamu. Kila mwanadamu ana virusi vya ugonjwa wa moyo na vimeathiri ugonjwa wa moyo. Na sasa tumewekewa pacemaker. Rehema tu ya Mungu tunaendelea kuishi. Tunaishi kwa mashine aliyoweka Yesu, lakini hatuwezi kwenda mbinguni na moyo huo. Lazima utolewe. Operation maalum ifanyike, moyo wa jiwe utolewe. Mwanadamu hawezi kujitibu, mwanadamu hawezi kujibadilisha, mwanadamu hawezi kuutengeneza moyo wake, lilishakuwa jiwe. Haiwezekani. Kila mtoto anayezaliwa ana virusi na moyo wake ni jiwe. Kila mwanadamu anaishi kwenye dunia hii ana moyo wa jiwe. Yesu anataka kutoa moyo huo, na yeye anataka kuondoa, kupasua mioyo yetu, na dawa yake ni kutolewa na kuwekewa moyo wa nini? Wa nyama. Moyo unaoweza kuhisia, moyo unaoweza ukakua, moyo unaoweza ukasukuma damu ikaenea katika mwili, moyo unaoweza ukalisha viungo kwa mzunguko wa damu. Fikra za mwanadamu maana yake ni tulisema moyo zinajumuisha fikra, zinajumuisha hisia, zinajumuisha utashi. Ni kwamba utashi wa mwanadamu ni mbaya, hisia za mwanadamu ni mbaya, na fikra za mwanadamu ni mbaya. Na ndio maana wakati wa gharika akasema kila mwanadamu mwenye mwili amejiharibu, na kila analowaza ni baya tu siku ngapi? Zote, maana moyo ulishaharibika. Hata mimi na wewe, hata kwenye kambi hili, ni watu wangapi mlishakorofishana? Ni watu wangapi ulishakuwa na hisia mbaya na huwezi kuzizuia, zipo tu. Na ndivyo ilivyo, huwezi ukajibadilisha, huwezi ukajitibu, huwezi, ni mpaka Yesu atoe moyo wa jiwe. Lakini habari njema ni kwamba Yesu yuko tayari kutoa moyo wa jiwe. Madhara ya moyo wa jiwe ni kifo, kama tulivyosoma. Yesu anataka kuweka moyo mpya. Naomba usome Yeremia 3 mstari wa 15. Yeremia 3:15.
Anasema hivi: nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu.
Nitawapa watu wanipendezao moyo Kwa hiyo dawa ya Yesu anasema yeye mwenyewe anataka kutoa moyo wake.
wangu.
Mungu mwenyewe anasema anatoa moyo wake. Na ndiyo maana Yesu akazaliwa Akakuwa akafa pale msalabani. Kifo cha Yesu Kristo ni wewe upandikizwe moyo mpya. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kifo alikubali kufa upandikizwe moyo mpya. Haikuwepo dawa nyingine yoyote ya wewe kubadilishwa moyo. Haipo mpaka mauti ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu Kristo. Yesu alipokufa pale msalabani, aliamua kujitolea kwa hiari yake mwenyewe, na ili afe pale atoe moyo wake akupe wewe. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kuishi kwako leo, mimi na wewe tunapoishi, kama una moyo mzuri sio wa kwako. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kama watu wanasema una moyo mzuri, kama umekuwa na fikra njema, kama umekuwa na uchaguzi mwema, umekuwa na hisia njema, sio zako, ni Yesu aliyekufa akakupatia wewe moyo.
Amina.
Kwa nini usiendelee kumpendeza? Maana kama Andrew alikimbia haraka alipoambiwa kuna Msamaria amekuja amejitolea kutoa moyo, sijui ungekuwa ni wewe ungekuwaje? Unapigiwa simu naambiwa kuna mtu amejitolea, tena sio ndugu yako, amejitolea upandikiziwe moyo wake. Ungechelewa? Utachelewa kwenda? Ndio maana Andrew aliondoka alfajiri mapema ili mtu huyo asibadili nia. Ngoja nikwambie, nenda kwa Yesu. Kama unahisi una moyo wa jiwe, kama unahisi bado moyo ni ule mbaya, moyo wa kufisha, moyo wenye ugonjwa, nenda kwa Yesu mapema. Alishatoa uhai wake, yuko tayari kufa kwa ajili yako wewe uweze kupata moyo, na moyo huo ni wa milele. Moyo huo utaishi milele, milele na milele, maana Mungu wetu ni wa nini? Ni wa milele. Nenda kwa Yesu, ndio tabibu peke yake.
Amina.
Mwandishi mmoja amesema hapa katika mafundisho, katika kitabu kimoja kinaitwa Targums, ni kitabu cha Kiyahudi ambacho wamekitafasiri wenzetu, wanaeleza maana ya hii moyo wa nyama na moyo wa jiwe. Anasema hivi: and I will take the stone heart out of their flesh. Sasa anasema maelezo, a heart hardened by sin and confirmed in it, destitute of spiritual life, senseless and stupid as to spiritual things. Yana anasema hili ni moyo la jiwe, ni gumu kwa sababu ya dhambi. Hili ni moyo la jiwe, limethibitika kuwa gumu na la hovyo sana kwenye masuala ya maisha ya kiroho. Halina hisia, senseless na is stupid. Stupid ni nini? Eh? Ni moyo ipumbavu kabisa. Hili moyo la jiwe hili. As to ni stupid as to spiritual things. Yani nilipumbavu, nilijinga kwa mambo ya kiroho. Stubborn. Stubborn. Yani stubborn sijui nisemeje. Lisumbufu kweli kweli. Maana jiwe, wewe umewekewa jiwe ndani ya hapa. Ligumu, halisikii, haliambiliki, ni lipumbavu kwa mambo ya kiroho, inaona ni mapumbavu, linaona tu mambo ya hovyo ya kiroho, na li stubborn, linasumbua. Yesu anasema nataka nilitoe hilo. Hilo ni moyo libaya hilo. Na anaendelea kusema, on which no impressions are made by corrections. Yani halina chochote ambacho linaweza likarekebishika, hakuna. Admonitions haliwezi kuonyeka, and instruction of superiors, and so an impenitent one. This God only can remove. Men cannot soften their own hearts, nor can minister work upon them, nor will judgment themselves Bring men to repentance. It is the work of God only. Anasema kwamba hili ni Mungu peke yake anaweza akalitoa. Haliwezekani, halina mchungaji anayeweza akalisaidia, halina mtu anayeweza akalionya, hakuna hakimu anayeweza akalihukumu likarekebika. Halirekebishiki, linaweza kufungwa gerezani, linatoka hivyo hivyo, linaweza kufanya, linaweza mpaka utakufa, halibadiliki. Yesu Kristo anasema nataka kulitoa.
Amina.
Nikupe moyo wangu, niko radhi kufa, uchukue moyo wangu.
Amina.
Kwa nini usikubali? Kwa nini ung'ang'ane na moyo huo? Moyo ulio laini wa nyama, anasemaje? Anasema hivi, and I will give them an heart of flesh. Anasema moyo huu a sensible, una hisia, and a penitent one, a soft and a tender one. Yani ni moyo ambao una hisia laini na uko ni mlaini mzuri, a sanctified and a spiritual one, uliotakasika na kwa mambo ya kiroho. One flexible, ambao ni laini, unaweza ukarekebishwa ukapinda pinda, laini laini. Na anasema ni Mungu peke yake, unaonyeka, unatengenezeka na sheria itaandikwa katika moyo huo. Sheria ya Mungu itaandikwa kwenye moyo huo. Kutokana na mafundisho ya Injili yataandikwa katika moyo huo wa nyama. Bwana asifiwe sana. Na anasema ni Kristo peke yake na kumcha Mungu peke yake ndiko kunakoweza kupandikizwa moyo mpya.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Injili ya Yesu Kristo, ujumbe wa Mungu, maandiko ya Mungu, amri za Mungu zitaandikwa na Injili itaandikwa. Ni Mungu peke yake anaweza kuziweka hizo.
Amina.
Moyo wa jiwe ndio uchawi mtupu. Mambo yote mengine ya kipumbavu yanayotendeka katika ulimwengu huu, ya hovyo kabisa yasiyoonyeka, yanayotendeka ni mamioyo ya mawe, magonjwa yameharibika, yanayokula rushwa ni majiwe, yanayofanya mambo ya hovyo majiwe, yanayofanya mauaji ni majiwe, yani kila kitu, yanayojenga chuki ni mawe, yanayoleta ugomvi ni mawe. Yote hayo yanayofanya mambo ya hovyo duniani mawe, yote yanayosumbua mawe. Lakini Yesu anasema nakupa moyo wangu.
Amina.
Na anawapa nani? Wanipendezao. Nitawapa moyo wangu. Kwa nini usipokee moyo wa Yesu Kristo? Unachotakiwa kufanya, nenda kama ulivyo kwa Yesu.
Amina.
Hajakwambia kwamba utafute sijui fedha kiasi gani. Jonathan, kama yule niliyesema Andrew Jones, hakutoa hata sumun ya kumlipa aliyekuwa anatoa moyo. Hivi moyo utaununua? Utaununua? Hata yule mwenye moyo anayekupa utamlipa, heri itamsaidia nini? Yesu halipi chochote. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Yesu halipi. Hata ukimlipa hiyo kitu hatachukua. Kwa mfano Jonathan angelipa hata mamilioni ya pesa, au angetoa watu kwamba anunue moyo, utaupata wapi? Figo unaweza ukapata, lakini sio nini?
Sio moyo.
Mtu akikupa moyo humlipi. Hulipi. Maana haina faida kwake, haina chochote kwake. Ni kwamba anaamua kufa, wewe uwe mzima.
Amina.
Ndio maana Yesu alikufa ili wewe uwe mzima.
Amina.
Tunaishi kama unaishi kwa moyo huo mwema, ni kwa sababu ni moyo wa Yesu Kristo.
Amina.
Na wakusihi tunza huo moyo. Lakini kama hujapata huo moyo, kubali Yesu akuwekee moyo mpya.
Amina.
Wangapi jioni hii wanasema Mungu nisaidie, toa moyo wa jiwe, weka moyo wa nyama katika maisha yangu yote, moyo wa mbinguni, moyo wa milele. Bwana wabariki sana. Simameni tuombe. Mama Zakaria, njoo tuombe. Njoo tuombe.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wetu unayeketi juu mbinguni, jina lako litukuzwe masaa ya jioni hii. Tunakushukuru kwa namna ya pekee kunena nasi kupitia mtumishi wako. Angalia jinsi ambavyo tulivyoona moyo mgumu, moyo wa jiwe ambavyo ulivyoharibu sura zetu, hata tabia zetu, hata kunena na kuenenda na hata matendo yetu yaliyokithiri mbele ya wanadamu, hata mbele zako hayafai. Mungu wetu ukatusamehe. Jioni hii sasa tunakuomba Mungu wetu, kupitia Roho wako Mtakatifu katuumbie moyo mpya, moyo wa nyama, moyo laini, ili tuweze kuenenda sawa na mapenzi yako, jina lako lipate kutukuzwa. Baba wa mbinguni, kila mmoja amejitafakari na kuona mahali alipo, tusaidie kupata badiliko kuu. Tunaomba sasa tunapoahirisha vipindi hivi, kuwa nasi kwa uwezo wako, ni kupitia jina la Yesu, amina.
Makambi mtaa wa Capri Point 2023.
Yesu anakuja, jihusishe.
Makambi mtaa wa Capri Point 2023.
Yesu anakuja, jihusishe.
Hivyo ndivyo Yesu anakuja na sisi tuko tayari kujihusisha. Nikushukuru wewe ambaye umeendelea kutufuatilia kupitia Sifa International Media, Mahubiri TV pamoja na Power Request Online TV.
Na imani Pastor David Makoye jioni ya leo amepata kutubariki, kwani alikuwa na somo zuri lililokuwa linasema nitawapa moyo wangu. Mwanzoni sikuelewa ni nani ambaye atakayepewa moyo, lakini amezungumza kwamba sisi wanadamu tuna mioyo migumu, mioyo ya jiwe, hivi inapaswa kuondolewa mioyo hiyo ili tuweze kupewa moyo wa nyama. Na amejaribu kusimulia kisa kimoja ambacho mtu mmoja aliamua kutoa moyo wake ili kwa ajili ya mtu mwingine, na ambaye leo mpaka sasa bado yupo hai. Hivyo hivyo Yesu Kristo alitoa maisha yake kama kafara pale msalabani ili sisi, mimi na wewe wa dhambi, tupate okolewa. Na mpaka sasa sisi tunapumua, si kwamba sisi tu wema sana, ila tu ni kwa neema za Mwenyezi Mungu. Hivyo ni kusihi usipate kuchunguza sana moyo wa mwanadamu, kwani wewe hujui na wala hufahamu moyoni mwake anawaza nini na kipi ambacho Mwenyezi Mungu amemwekea ndani yake. Jioni ya leo ndipo tumefikia tamati katika ibada ya jioni ya leo.
Na kwaya ambayo inaenda kutubariki jioni hii ya sasa ni kwaya yetu ngeni rasmi kabisa katika mkutano huu, nayo ni kwaya ya unabii kutoka kule kanisa la Bubombi. Wanakuja kutubariki na wimbo mmoja unaosema habari njema. Hakika ni habari zilizo njema. Mimi naitwa Vicky Kiorwa pamoja naye
Stella William. Tuzidi kubarikiwa na kwaya hii ya Bubombi, kwani ni kwaya rasmi na itaendelea kutuhudumia mpaka ifikapo ile siku ya Jumamosi, siku ya Sabato, ambapo ndipo tunakuwa tunafunga kambi letu tokea hapa mtaa wa Capri Point jijini Mwanza.
Hatuna la ziada, tukutane tena kesho Mungu akitujalia uzima.
Amina. Tubarikiwe na kwaya hii ya unabii tokea kule Bubombi.
Habari njema ya ufalme ihubiriwe kote, miji mikubwa na midogo, sauti ya ole isikike. Usiache paza sauti, wakatae wakubali.
Kabila, lugha na jamaa wajue Mwokozi anakuja. Kazi hiyo tumepewa, tuwaite watu waokoke.
Habari njema ya ufalme ihubiriwe kote, miji mikubwa na midogo, sauti ya ole isikike. Usiache paza sauti, wakatae wakubali.
Kabila, lugha na jamaa wajue Mwokozi anakuja. Kazi hiyo tumepewa, tuwaite watu waokoke. Kazi hiyo tumepewa, tuwaite watu waokoke. Nuru na iangaze, mbiu ya Injili na isikike kote, vijijini, mijini, tangazeni Mwokozi anakuja tena. Wewe ni mlinzi mwenye ukuta wa mji Sayuni, usipowaonya watu utadaiwa na mwenye mavuno akija.
Ondoka na uangaze, uwatangazie wafungwa uhuru wao.
Waokoke, ni siku za mwisho, piga mbiu isikike, nuru na iangaze, mbiu ya Injili na isikike kote, vijijini, mijini, tangazeni Mwokozi anakuja tena. Wewe ni mlinzi kwenye ukuta wa mji Sayuni, usipowaonya watu utadaiwa na mwenye mavuno akija.
Ondoka na uangaze, uwatangazie wafungwa uhuru wao.
Waokoke, ni siku za mwisho, piga mbiu isikike.
Mcheni Mungu wanadamu, mtukuzeni yeye, saa yake ya hukumu imekuja, tumrudie Bwana. Rehema punde itakoma, asijepotea mmoja.
Dunia ya yumba imelemewa, yakaribia kuanguka. Piga panda ya Injili, mateka wa dhambi wawe huru.
Mcheni Mungu wanadamu, mtukuzeni yeye, saa yake ya hukumu imekuja, tumrudie Bwana. Rehema punde itakoma, asijepotea mmoja.
Dunia ya yumba imelemewa, yakaribia kuanguka. Piga panda ya Injili, mateka wa dhambi wawe huru. Piga panda ya Injili, mateka wa dhambi wawe huru. Nuru na iangaze, mbiu ya Injili na isikike kote, vijijini, mijini, tangazeni Mwokozi anakuja tena. Wewe ni mlinzi mwenye ukuta wa mji Sayuni, usipowaonya watu utadaiwa na mwenye mavuno akija.
Ondoka na uangaze, uwatangazie wafungwa uhuru wao.
Waokoke, ni siku za mwisho, piga mbiu isikike, nuru na iangaze, mbiu ya Injili na isikike kote, vijijini, mijini, Siku za mwisho, piga mbiu isikike, nuru na iangaze, mbiu ya Injili na isikike kote, vijijini, mijini, tangazeni Mwokozi anakuja tena. Wewe ni mlinzi kwenye ukuta wa mji Sayuni, usipowaonya watu utadaiwa na mwenye mavuno akija.
Ondoka na uangaze, uwatangazie wafungwa uhuru wao.
Ni siku za mwisho, piga
Habari njema ya ufalme ihubiriwe kote, miji mikubwa na midogo, sauti ya ole isikike. Usiache paza sauti, wakatae wakubali.
Kabila, lugha na jamaa wajue Mwokozi anakuja. Kazi hiyo tumepewa, tuwaite watu waokoke.
Habari njema ya ufalme ihubiriwe kote, miji mikubwa na midogo, sauti ya ole isikike. Usiache paza sauti, wakatae wakubali.
Kabila, lugha na jamaa wajue Mwokozi anakuja. Kazi hiyo tumepewa, tuwaite watu waokoke. Kazi hiyo tumepewa, tuwaite watu waokoke. Nuru na iangaze, mbiu ya Injili na isikike kote, vijijini, mijini, tangazeni Mwokozi anakuja tena. Wewe ni mlinzi mwenye ukuta wa mji Sayuni, usipowaonya watu utadaiwa na mwenye mavuno akija.
Ondoka na uangaze, uwatangazie wafungwa uhuru wao.
Ni siku za mwisho, piga mbiu isikike, nuru na iangaze, mbiu ya Injili na isikike kote, vijijini, mijini, tangazeni Mwokozi anakuja tena. Wewe ni mlinzi kwenye ukuta wa mji Sayuni, usipowaonya watu utadaiwa na mwenye mavuno akija.
Ondoka na uangaze, uwatangazie wafungwa uhuru wao.
Ni siku za mwisho, piga mbiu isikike.
Mcheni Mungu wanadamu, mtukuzeni yeye, saa yake ya hukumu imekuja, tumrudie Bwana. Rehema punde itakoma, asijepotea mmoja.
Dunia ya yumba imelemewa, yakaribia kuanguka. Piga panda ya Injili, mateka wa dhambi wawe huru.
Mcheni Mungu wanadamu, mtukuzeni yeye, saa yake ya hukumu imekuja, tumrudie Bwana. Rehema punde itakoma, asijepotea mmoja.
Dunia ya yumba imelemewa, yakaribia kuanguka.
Uhuru wao.
Ni siku za mwisho, piga mbiu isikike, nuru na iangaze, mbiu ya Injili na isikike kote, vijijini, mijini, tangazeni Mwokozi anakuja tena. Wewe